XO. Kisses and Hugs.
Yote yanakuwa ni hasira, yanaweza kukutia hasara ukajikuta unafanya vitu vingine ambavyo ndani ya sekunde chache tu ukajutia kila kitu, au ukampoteza hata mtu ambaye ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Bado tunaendelea kupata mengine mazuri zaidi, lakini kwa ufupi, nini kifanyike kuepuka yasitokee makubwa zaidi au kuepusha hasira
Sawa. Unapokuwa umeghadhibika, unapokuwa na hasira, kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, jitahidi sana kutafsiri vizuri tukio lile.
kabla ya kujibu ama kufanya chochote?
Yaani jambo chochote, mjinga, jitahidi kuchuni akili yako kuipa tafsiri nzuri. Jambo la kwanza. La pili, kama ulikuwa umesimama, jitahidi kukaa. Ni ngumu. Kama ulikuwa umeshika kitu, kwa sababu utakivunja, utapiga yani lazima kitu kitatumika kile kitu kuchinja, kupiga, kuua nini. So try to release that. Yani kwa sababu hasira ni hormones zake zinafanya constrict, upambane. Sawa? Jitahidi ku release, relaxing. Jambo la tatu, jitahidi kama ulikuwa unaongea, unampuuza, basi onyesha kama una nod kichwa anavyoongea, kama unasikiliza anachokiongea, your attention with that what he or she is talking. Kama hivi. Okay, sawa, nimetambua. Then ask for apologize. Kwa mfano, yes my darling, yes my sweetheart, nimekosea, understand, nimekosea.
I'm sorry.
Yani una take ownership of the tatizo. Alafu la nne, unajitahidi kutafuta kuchange angles. Kwa sababu kama mlikuwa mnaangalia uso kwa uso, that means utaona wrinkles zake, ataona za kwako, hormones zinavyo rush. Kwa sababu watu wengine wamekaa mtu anakasirika mmoja, mwenzake amekaa kimya. Lakini anapokuwa anaongea, anavumilia, ajibu, hajibu, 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 baadaye anasema nini? Sasa nakupiga.
Maana si una kiburi.
Si una kiburi?
Mimi nakusemesha ujibu chochote.
Ah, no, mimi nasikiliza, tumekaa kimya nivumilia, lakini unaongea, unaongea, unaongea sana eh. Mimi nimekaa kimya sikujibu, unaongea sana, sio? Ana take action ya kukupiga. Kwa sababu tu anakuona uso kwa uso. The way anavyoona macho yako yamekuwa mekundu, unavyobadilika, anaona hata kunipiga, so ana change hivyo. Alafu jambo lingine la kufanya, unamsogelea karibu. Yes, alafu ongea lugha ya wingi that we are about to get married soon. Look our house, look our things. You see, unaongea namna hiyo. I love you so much and you know our daddy, our mommy.
Tusiwafaidishe wabaya wetu.
Yes, tuwe pamoja baby. You know, do I love you? You do I love you so much, eh? Alafu namgusa kama ni sehemu ambayo hii sehemu anaipendaga
Ila lakini sasa sio uongee kijeshi, yani na tone lazima ibadilike.
romantic, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tuna tonation muhimu. Muhimu kwa sababu
Sio unakaza, unajua nakupenda.
nakupenda mwanamke wewe, si inakuwa sio sawa, unatisha kidogo. Kwa hiyo kuna kauli za romantic, romantic words unaweza kaongea. Na sio kama Kiswahili kina romantic eh. Nakupenda sana, unaweza kusema Kiswahili, si romantic words ni Kiswahili. English, I love you so much baby.
Nakupenda mpenzi wangu. Lakini hata nakupenda ni nzito.
Unaona eh? Ina sound eh? Yes.
Kuongelea kwanza swala nakupenda. Hamed kutoka Mbweni, nimesoma na yeye pia message yake hapa kwamba ana mpenzi. Yeye anampenda na anavyoamini kwamba yule mwanamke anampenda. Na wanakubaliana kwamba ana set na date na nini kila kitu. Lakini mwanamke hatokei, singizio anasikia uvivu, yuko busy na mambo yake. So atatambua vipi kama kweli huyu mwanamke anampenda? Na sio yeye tu, hata kwa mtu mwingine yoyote, iwe mwanamke au mwanaume. Anaweza akakwambia nakupenda, lakini unamtambua vipi?
Sawa. Hapa sasa tuzungumze, nadhani kitu muhimu sana. Unapozungumzia swala la kupenda mtu au kutompenda mtu ni wide, very wide thing. Yo, love ni kitu ambacho sio kidogo. Watu wanafikiria kama kumpenda mtu leo kesho nimekupenda. No. Love ni about upgrading things. Unakikuza kitu, unakiboresha kitu kiwe bora zaidi. Simu yangu hii haina cover. Nikitia cover make naiboresha. Sasa mtu ambaye anakupenda au unampenda hatopuuzia chochote kwako na atakupa thamani, kwa maana anataka mboresheke from the uchumba mfike kwenye ndoa. Okay?
Yeah.
Sasa huyu Ahmed ni mwanaume, anazungumzia kuhusu msichana.
Yes.
Sasa kuna tatizo moja watu wengi hawajui, wasichana wengi hamjafahamu. Kitu gani kina mwanaume anakipenda zaidi kwa mwanamke? What's the thing that men loves to women?
Asa hapo ndo inapokujaga challenge, kwa sababu wanapenda vitu tofauti. Mwingine anapenda vile unavyofanya kazi sana, mwingine anapenda ukarimu wako, mwingine anapenda unavyojistiri, mavazi yako. Labda kama leo ndo utatufundisha kwamba kuna jambo ambalo mwanaume huwa Wanaume wote labda Yes, tuseme asilimia kubwa ndicho ambacho huwa wanapenda sana kwetu.
Wengi, asilimia kubwa wanapenda. Yes. Niseme kwa sababu kuna tafiti ilifanyika Cornell University kwa couples kama 2000 miaka 2000, miaka 2000 hii, walichunguza wanaume mbalimbali waliooa, wakafanya utafiti, je, wanapenda nini zaidi mwenzi wao awafanyie? Yaani mwanaume anapenda nini afanyiwe na mwenzi wake, kati ya love, yani kupata chance ya kuwa na intercourse mara ile tendo la ndoa, au kuwa appreciated and respected, kukubalia, yani kule kuheshimika jambo analolifanya, kazi anayoifanya, au uwepo wake kuheshimika hata akikuita.
Kuheshimika kwenye mahusiano.
Okay? Asilimia 75 walisema wanapenda kuwa appreciated, not to be loved. Mwanaume ukadharau kazi yake, mwanaume gani masuruali? The first day you talk that word, mwanaume halifutiki complete. Na kama alikuwa anakuambia nakupenda, ukutamka hilo neno, the day umelitamka anakupunguza kuanzia pale.
Oh.
Anakupunguza kuanzia pale. That love ulikuwa unategemea uipate from that point inashuka.
Kwa hiyo nisitangulize mimi kusema nampenda, sitakiwi kuiongea kwa haraka au kabisa.
Ameleta chakula nyumbani. Yani issue ni do you appreciate what he does? Kazi yake unaipenda? Unamappreciate kama that my man, that is my man.
Oh.
Okay? Anafanya kazi. Do you appreciate it? Au kazi gani anafanya mchumba wangu bwana, yani yeye ndio hivyo tena, kazi hata siipendi. Unakuwa hata akirudi kazini sura yako ilivyo, kama appreciate what he does. Msanii labda wa muziki anarudi nyumbani,
Kazi gani lakini mume wangu napenda.
kazi gani? Japokuwa usemi, lakini kazi gani, badilika. The way you say that, maana you don't appreciate what I love most.
So hata nje kuionyesha huwezi kuionyesha kwa sababu you don't feel it.
You don't feel it inside. Kwa hiyo automatic inakuwa umpendi ile kitu. Ukishaondoka kwa mwanaume hiyo, hata tendo la ndoa, kwa sababu nikizungumza swala la hormones, kuna hormones za mood na stress. Stress hormone moja wapo ni cortisol hormone. Hormone ambayo ikija inashusha mood hormones. Moja ya mood hormone ni hormone kama ya testosterone kwa mwanaume. Inafanya kwa mwanaume rijali atamani tendo la ndoa na nini. Unapomstress out mwanaume, ile hormone inashuka testosterone. Ikishuka testosterone, mood ya tendo inashuka. Hata atafanya chini ya kiwango. Dakika 10, 20, 30, atafanya dakika 5 kamaliza.
Au anaweza asifanye kabisa.
Kufanya nafanya. Si umetaka, naomba chumbani, ndio hivyo. Atafanya dakika 3 2 kamaliza. Hata iweje hamu inaondoka kwa sababu nikupende nini wewe? Okay? That one. Kwa hiyo katika jambo la msingi zaidi kuzungumza kwa mwanaume tujue kitu kinatokea. Sasa huyu msichana anapopigiwa simu na huyo mtu anapuuzia, appreciate calling ya huyo mtu. Yaani haiki thamani katika simu inayopigwa. My man is calling. Ah, bwana nitaenda bwana, kwani nani?
Aenda bana. Leo nasikia uvivu.
You see? Na mwanaume anavyopenda ni kwa interactions. Yaani as long as we interact. Ndio maana ni ngumu sana kwa mvulana kuchat na msichana wasishie kwenye kutaka outing. Hata kama ni mtu wa kawaida tu, hata kama ni mlinzi, mfagia barabara, ukianza kuchat naye say hey, mambo poa. Hey, lazima mwisho akwambie babe nimekumisi, tutoke kidogo basi out. Mwanaume anataka hiyo. Lazima ishie huko. Okay, so naeleweka vizuri eh?
Yeah.
Yes. Sasa tukizungumza swala lingine la hata msichana sasa, so niongee mwanaume tu hapa. Sometimes mwanaume, msichana anamtamani mwanaume, sio? Yes. Sasa wanawake pia na vitu vyao. Lakini mambo ya msingi kuzingatia, mtu mwenye mapenzi ya dhati tutamjuaje mapenzi ya dhati? Ni list sasa, niseme vitu vya kuzingatia. If this man or that lady is really loving you, anakupenda kwa dhati. Jambo la kwanza na kubwa sana ni communication, mawasiliano. Usiangalie shape, usiangalie rangi, usiangalie mali, usiangalie ukoo, usiangalie vyote, angalia communication. Ukasema that person nataka niwe katika mahusiano, kilichokuvutia make sure kinakuwa ni mawasiliano mazuri kati yao na yeye. Kwa mfano, wewe unafungua saluni yako somewhere au unataka kufunga biashara yako yoyote ile, mimi ndio mtu wako.
Yeah.
Unavyoongea na mimi utajua kama ni communicative person au not communicative, na kupuuza sikupuuzi. Baby, nataka nifungue saluni ya kike Makumbusho au Mwenge au Mbezi Beach. Mimi nikionyesha najali unachokiongea nitakwambia hivi, why Mbezi Beach? Kwa nini sio Science? Kwa nini sio Temeke? Maana I chip in your discussion. Ah, Mbezi Beach wateja wangu ni hivi na hivi.
Yeah.
Okay, lakini do you know the place? Umeshafika sehemu gani? Unajua kodi bei gani? Na engage in discussion mwanzo mwisho mpaka budget inavyokuja. That man is talking and is communicating, maana yake unazungumza na kusikiliza, napata message na understand na kujibu. That's man communicative. Magomvi mingi ya mawasiliano, almost 70% of the relationship conflicts Sababu kubwa sio tendo la ndoa, sio hela, sio nini, sio kazi, ni communication, mawasiliano.
Upande mmoja mawasiliano. Unakaa siku nzima hujanipigia simu, ulikuwa unafanya nini?
Unafanya nini? Aliyesema maneno hayo kwanza hajatumia tone nzuri, poor communicator. Anajibu pia anajibu kwa tone mbaya. Kwa niwe nani? Customer care? Nikupigie pigie simu tu.
Kwani hujui niko kazini? Kwani hujui mimi niko busy?
Hujui nipo kazini? You see? That means punching of the voices zinabadilika. Muda mwingine unaweza kulaumu mtu, kwa mfano nipo kwenye foleni, driving, nipo kwenye foleni, usiku unaingia, baby anapiga simu nyumbani, "Baby, I miss you so much, where are you now?" "Niko kwenye foleni baby." Mpaka sasa hivi. Msichana anakupenda kweli, she's romantic to you. Ana care because anakupenda, you see? Sasa wewe, how do you respond that sim? Do you japokuwa kweli kwenye foleni, yes.
Though uko kwenye vurugu za foleni barabarani.
Upo kwenye foleni kweli, yes. Do you react or responding? Ukireact simu utatukana.
Au utafoka?
Ukirespond utashuka, utafoka. Ukirespond unasema, "Hey my cute baby, traffic jam is so strong. Niombee nifike salama."
Ah, ushamaliza.
Ushamaliza kule. That man is communicative. Jambo la pili, mtu anayekupenda kwa dhati anakuwa teamwork player, anakuwa ni teamwork. Anapenda kushirikiana na wewe, jambo lako lote anapenda kuwa na wewe. Unachokifanya mnashirikiana pamoja. That man is or ladies loving you. Jambo lingine, ready to protect you. Atakulinda na yuko tayari kukulinda. Mtu anayekupenda yupo tayari kukulinda. Sometimes kuna mvua, si kutoka nje kuna mvua, lakini mwamvuli mmoja, but the way anavyoshika mwamvuli ule, utaona upande wake analoa yeye zaidi.
Wewe usiloane.
Okay? That man is caring. That lady is caring. Anakuprotect, okay? Lakini jambo lingine, swali lingine, never ignore your presence. Hata kama ukiwa umekaa karibu yake hapa, hapuuzii. Kuna tukio moja nikusimulia, hili ilitokea nadhani Canada. Dada alienda kuomba divorce kwa counselor, kisa mbwa anapendwa zaidi ya yeye. Bobby amekuwa in love with that man kuliko yeye. Jamaa akirudi, "Bobby, Bobby, Bobby," mbwa anakuja anakimbia, anaruka kwenye mapaja ya mwanaume yule, anashikwa shikwa kichwani, analala. Mwanamke amekaa na gubu hapa. That man. Mbona ni mimi namna hii? Mbona ni petipeti kama hivyo? Mume kule, mimi nipo koti la huku. Mwanamke anaumia. Kwa nini mwanaume asifanye kama anamfanya mbwa? You see? That means watu tunakosea pia sometimes. Kwa ataonesha unajali. Lakini mwingine ni supportive, atakusupport what you are doing. Supportive. Kwa mfano mdogo hapo, hii inaumia sana wanaume tunakosea. Okay, let's just say this, wanaume tunakosea. Sometimes mwanamke anaumwa, alafu anasema, "Pole sana, chukua hela pesa hiyo, nenda hospitali."
Nenda hospitali.
You see? Lakini ningeamua kusacrifice my time hata kama nusu saa, nikupeleke au nije
Nikupeleke. Hata nikufikishe, then ukiwa kwenye foleni nigeuze.
au nikufikisha afu nigeuze nirudi. That means you show you care. Mwanamke anapenda tofauti.
Kweli.
Mwanamke anapenda, yuko very emotional, anataka emotional security.
Wanawake natetea, si ndio?
Yes, anataka aone kabisa this man ana secure emotion yangu, hisia zangu anapenda namna hiyo.
Kweli.
Mwanamke anapenda love grabbing, japokuwa anaona aibu barabarani. Ukitembea naye ukimgrab hivi, love grabbing, kushika kiuno na nini, anasema, "Yeah, this is my man bwana."
Nice.
Tena mnaona? FC.
Ana prove kabisa kwamba mimi ni wa kwake.
Tena mwanamke hapendi akiwa na wakwake ajifiche. Jamii nataka ione sense of possession that this is my man. Mnaona, ili msimsogelee. Tu pamoja, eh? Ndio maana outing nyingi za wasichana wakiziomba napenda za mchana.
So ili waonekane.
Restaurant, twende outing wapi, movies, twende wapi.
Kwa hiyo kama uko na bebi wako kwa mwanaume, kama ni mwanaume na uko na mpenzi wako alafu anaweka ka distance, ujue kuna tatizo hapo.
Mwanaume anapenda usiku. Tatizo, ukiona mtu anaondoa communication, message uliyotuma sasa hivi, au ukitembea ukiona,
Au mkiwa mnatoka mnakaa mbali mbali, yani hivi anaona hata aibu kukua karibu na wewe, ujue kuna tatizo.
very big thing. Tena bora umenigusia kidogo hapo, umenigusa kidogo. Niongee. You see? Kwa hiyo kuna vitu viwili, kama umefall in love na mtu lakini mwili wake hujakuvutia. Kuna vitu vitatu, kuna intimacy, passion na commitment. Unampenda mtu kwa sababu tu communication inaanza mwanzo, lakini pia jambo la pili, unapenda kuwa naye karibu, ana akili, mawazo yake, supportive, constructive ideas, una fall intimacy. Yani unakuwa na unatamani always uwe naye, uwe naye, uwe naye. Penzi alichuji. Uko wapi baby bwana, nimekumiss tayari. You see? Intimacy. Passion maana yake umbile lake, shape yake inakuvutia. Atembei mbele, akae nyuma kama piga cross au piga corner, beki na winga, you see? Mnatembea karibu namna hiyo kwa sababu fall in love. You see? Kwa hiyo love, yeah.
Jamani, naona wanakazana, yani muda time imeenda, lakini kama ndio show inazidi kuwa nzuri sana. Tufikie mahali ambapo naomba tuweke baadhi ya vitu, alafu next week tutaweza tena kuangalia namna ambavyo tukae na tuweze kutoa. Nimegundua kwamba kuna mengi hatujazungumza.
A lot, mengi sana.
Kuna mengi hatujatoa kwa watu nao wakaweza kuweka kama madini kwenye relationship zao, kwenye ndoa zao, au hata yule ambaye bado hajaingia kwenye ndoa ajue anakwenda kufanya nini.
Sure.
Aliyoko kwenye relationship yenye utata Kuwekelea mbolea.
Sure.
So labda nini tukamalizie nacho kwenye mada ya mwisho ambayo tulikuwa tunazungumzia ya Hamed.
Yep, Hamed. Kwa kuwa Hamed ameuliza anataka ajue kama kweli ana mapenzi ya dhati au sio.
Yeah.
Sasa mimi niseme tu mwenye mapenzi ya dhati ana mambo kama hayo niliyosema. Ya kwanza ni communication yake na wewe, haipuuzi, haiondoi.
Mm.
Message itumwa saa 1, ajibu kesho saa 8.
Mm. Mm.
Okay? Kwa naweka gap maana anaondoa pendi.
Mm.
Jambo la pili, kwa kuwa hataki kuja ameondoa communication. Kuna vitu hajavipenda kwako, hajakwambia.
Mm. Mm.
Akae naye, amsikilize. Jambo lingine la pili, teamwork player. Anayekupenda atapenda kushirikiana na wewe, atasupport idea yako, atapenda kutembea barabarani, aoneshe amekupossess. That means like that. Na nyingine pia atakuja kuwa ni sehemu moja kubwa ya kukukuza uwezo wako wa akili. Kama ulikuwa na matatizo ya hasira, atakufariji hasira haifai.
Mm.
Anakuwa sehemu yako kukuboresha uwe mtu bora zaidi. That man is loving you. Yes. Kwa mwanamke kuna vitu vyake vingine, lakini kwa sababu Ahmed kauza kwa upande huo, pia tu save kwa next sessions.
Kwa siku nyingine tena.
Yeah, siku nyingine.
Amazing Grace. Hiyo ndio production yetu ambayo tumeweza kufanya nao. Always, always. Yaani nasikia raha sana pale ambapo ninakuwa na uhakika anayeangalia The XO anakuwa anapata kitu usiku huu wa leo. Asante kwa Zaika Restaurant iliyoko Oyster Bay, Haile Selassie Road. Asante kwa George producer wangu, asante kwa Sadiki. Nafurahi sana na kwa mgeni wangu. Asante sana. Naomba anytime nikiwa na kuhitaji usisite jamani.
Nashukuru, tuko pamoja.
Nitaomba sana kwa sababu bado hatujafika hata half ya kile ambacho tunataka kwenda kuongea, lakini naona Sadiki ananiambia time, time, time. Asante sana. Endelea kuangalia hii ni Clouds TV.